Moving on now, the government has received 20,000 metric tons of fertilizer at the Port of Mombasa to address the ongoing shortage and support farmers across the country. This follows concerns from farmers in Uasin Gishu and Trans Nzoia counties over limited availability during the planting season. Harun Kator, Administrative Secretary in the Ministry of Agriculture, confirmed that an additional 1,380 metric tons is expected soon to meet the high demand. He also warned against attempts to divert the fertilizer for other purposes, stating that action will be taken against the offenders.
Kwa siku ya leo tunataka kuhakikisha ya kwamba kufikia hiyo Jumatatu tumefikisha kwa wakulima zaidi ya tani 20,000 za mbolea. Na baada ya hivyo kuna mbolea zaidi tunaleta. Kwa hivyo wale ambao wamesema hawajapata mbolea, mimi nataka kuambia ya kwamba angalia Jumatatu, fika katika yale magala ya NCPB, fika katika yale magala ambayo yanatumiwa kama last mile, na zile cooperatives ambao wanachukua hii, utakuta mbolea yako iko, una redeem, unachukua mbolea na unafanya kazi yako ya kujenga taifa. All we have is quality fertilizer, the standard fertilizer that has been approved by our agencies, so that our farmers can get the right fertilizer.